Samia aliyoitumia Julai 2021 kumbambika kesi Lissu Mbowe ya ugaidi ili Chadema iseme Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Mbinu hiyo hiyo Samia ameitumia sasa kumbambika kesi ya uhaini Lissu ili Chadema ibaki iseme Lissu sio maini, Lissu sio maini, free Tundu Lissu. Safari hii kwa sababu tulishajifunza kwa walichotufanyia mwaka 2021, tulikaa viongozi wakuu tukiongozwa na makamu mwenyekiti Heche, na tukazungumza na Mheshimiwa Lissu mwenyewe na tukakubaliana kwa pamoja kwamba wakati yeye akiwa gerezani wengine tuendelee na mapambano mpaka kieleweke ya no reforms no election. Na ndio maana mimi nilikuwa sana ofisini na kwenye mafunzo ya viongozi, sikuwepo kwenye mikutano ya hadhara, lakini sasa nikaingia rasmi kwenye mikutano ya hadhara kuiongoza timu ambayo Mheshimiwa Lissu alikuwa anaiongoza hapo awali mpaka kieleweke. Sasa nataka kuambia Mwanza, watawala baada ya kuona no reforms no election inaungwa mkono na wananchi, inaungwa mkono na taasisi za dini, inaungwa mkono na taasisi za kimataifa, watawala wameamua kama mbinu ya kuzuia, ya kudhibiti no reforms no election, kama mbinu ya kumsaidia Rais Samia asiyekubalika kwa wananchi. Hakubaliki, si ndio? Hakubaliki, si ndio? Hakubaliki, si ndio? Wale mnaosema Rais Samia hakubaliki kwa wananchi, vidole viwili juu. Rais Samia hakubaliki kwa wananchi, vidole viwili juu, vidole viwili juu. Hiyo ni sauti ya Mwanza, Nyamagana na Ilemela. Asanteni. Sasa kwa kuwa hakubaliki kwa watu, Chadema imeweka msimamo wa no reform no election, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwamba upatikane uchaguzi huu na haki, na wanajua kwamba uchaguzi huu ukipatikana anaondoka madarakani. Ndio maana sasa, na nalisema hili hapa Mwanza, sasa wameamua kuishambulia taasisi ya Chadema, kumshambulia Lissu kwa kumbambika kesi ya uhaini ni moja tu ya shambulizi ambalo wameamua kuishambulia Chadema. Shambulizi la pili, wamefungua kesi wakimtumia aliyekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar anaitwa Saidi Isa Mohamed, kazi ikifanywa na mtu wa karibu na Samia, akimshirikisha mtumishi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, mratibu wa mambo hayo akiwa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalimu Juma. Wamekwenda kufungua kesi ya Saidi Isa na wenzake watatu. Ukitazama kesi nje kama vile wanadai maslahi ya Zanzibar ndani ya Chadema, lakini kumbe siri ya ile kesi ni ombi ambalo wameiomba mahakama kwamba mahakama izuie shughuli zote za Chadema nchi nzima. Nyinyi mko tayari Chadema izuiwe kufanya shughuli zake? Mko tayari? Sasa na vidole viwili juu wale wanaosema kwamba Samia na watu wake waondoe huo upuuzi wao, huo kesi yao ya mahakamani, waondoe hiyo zuio la shughuli za kisiasa za Chadema, waondoe hizo mbinu haramu za kuidhibiti Chadema. Salamu hizo za wananchi wa Nyamagana na Ilemela. Sasa mbinu ya tatu, wameamua kimsingi ndani ya mfumo kwamba wajaribu kuipasua Chadema kwa maelezo kwamba wakiipasua Chadema Samia atapita kirahisi kwenye uchaguzi, alafu wakiipasua Chadema watatengeneza chama mbadala kingine kikuu cha upinzani. Mimi kwa maeneo yote niliyopita na kufanya mikutano ya hadhara, hili nalo naona halifanikiwi kabisa, kwa sababu Chadema imekwishavuka.
Sio tena chama cha viongozi na wanachama wa Chadema, ni chama tumaini na imani ya watumaini wa Tanzania. Ni chama cha Watanzania. Sasa katika kutekeleza hayo, wameanza kuchukua baadhi ya watu wachache ndani ya Chadema wakiwa wamewaahidi kwamba waende kwenye chama kimoja kidogo cha upinzani cha umma. Mnasema chama gani?